Kamanda wa polisi wa kaunti ya Bungoma Francis Kooli amehakikishia wakazi wa Mt Elgon kwamba idara ya usalama iko mbioni kuongeza maafisa wa polisi eneo hilo ili kuimarisha usalama sehemu hiyo. Hatua hii inajiri kufuatia mauaji tatanishi ya Askofu David Ngeyo aliyeuawa kwa kupigwa risasi katika soko la Kaptama mwezi mmoja uliopita. Wakazi wa eneo hilo wamekuwa wakilalamikia kuongezeka kwa wahalifu ambao wanatekeleza mauaji kwa kutumia bunduki.
Leo tumekuwa na mkutano na county commander ambaye tulikuwa tumemwalika aje aone sehemu hii, ajulie vile tunakaa, hatuna security, hakuna security ya kutosha. Na leo amekuja akajionea, tumeongea na yeye na amesema atapeleka maneno yetu mbele, na hivi karibuni tutakuwa na security officers na sehemu hii yetu itakuwa na amani ya kutosha.
Natuma onyo, nisilete hii kofia na mimi nisivae. Mimi nikivaa, haki ya Mungu siwezi kudanganya. Mimi sitoki mpaka niachieve ile kitu nataka. Kwa sababu gani? Na sitahitaji msaada kwanza kutoka nje ya hii kaunti. Mara moja nikipiga firimbi, askari 300 kwa hii kaunti naweza ingia. 300 na ninafunga milango.
Na vile watu wanaishi, ungeona kama iko ni wezi tu moja moja ya kawaida, lakini ukiangalia nchi ni utulivu. So unaona hiyo ni shule, watoto wengine wanasoma pale, hapa kuna shule, unaona pale iko shule.